Elimu zaidi juu ya hayo mabadiliko bado wanahitaji, kwa maana walihitaji kuandaliwa kabla. Ili eneo la amali linahitaji vifaa, linahitaji mazingira yaandaliwe. Mtoto akiweza kusoma darasani aende sasa kupeleka mkono wake kutenda. Sasa anatenda wapi? Inahitaji maandalizi ya kimiundombinu kwa maana ya majengo lazima yawepo ya kutosha, vifaa viwepo vya kutosha, na hivyo ni gharama kubwa sana. Lazima tukubaliane kwamba serikali haiwezi, na hapa ndo lazima tuwaze mpango wa kufanya ushirikishwaji kwa maana ya PPP, kwa maana ni Public Private Partnership. Lazima hilo jambo lisipukike, na nilitamani kwamba ndo ungekuwa ni mjadala wa sasa katika swala hilo.
Tunaingia, lakini inawezekana tukarudi kwenye nadharia vile vile na lile lengo la serikali lisifikiwe mara moja kama ambavyo walikusudia. Kiukweli hakuna walimu ambao wamebobea au hata wamepata elimu kwenye mikondo mipya ambayo inapigiwa upato na serikali. Lakini kubwa jingine, ipo changamoto ambayo hatujaifikia, lakini mwaka 2027 kwenye muhtasari huu tutakuwa tayari na madarasa mawili ambayo yote yanatakiwa kwenda kidato cha kwanza. Tutakuwa na wale ambao wanaishia darasa la sita, lakini tutakuwa na wale wa darasa la saba wa mwisho. Sasa hali ilivyo sasa hivi ni kwamba wanaomaliza darasa la saba mara nyingi unakuta madarasa hayatoshi. Kwa hiyo tunapata tabu ile mikondo watakuwa mara mbili yake, hiyo miundombinu itakuwaje?